Na viongozi wote, mawaziri, manaibu waziri wa CC, natambua nyote uwepo wenu. Salamu alaikum. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru nyote wanachama wa CCM pamoja na viongozi kwa kujitokeza kwa wingi sana siku ya leo. Asanteni sana, jipigieni makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ilikuwa tutangaze vitu mbalimbali, lakini kwa siku leo ni siku ya furaha sana. Kwanza niseme jambo moja tu kwa watendaji wangu ambao wananifuata nyuma yangu, tuweze kufanya kazi kwa uadilifu, lakini turudi kwa wanachama wetu na chama kirudi kilikoanzia. Nasema hiyo ndio kipaumbele changu kabla mrisi wangu hajanitakubalia. Lakini mrisi aliyenitangulia alifanya kazi kubwa sana. Dr. Mabungi, nakushukuru sana. Tulifikia 76% ya uchaguzi kwa kushinda vyama vya upinzani. Daktari, hongera sana. Nataka na mimi nakamata kijiti hichi. Baada ya 76% mimi nataka kufika 96. Makatibu wote nataka mnipe mpango mkakati wa chama chetu katika mikoa yetu. Kwa hiyo kubwa, nataka ushirikiano kutoka kwenye matawi, manake chama chetu ni kikubwa sana. Chama chetu kama huna uongozi basi hata upenzi unakuwa. Aachwe mtu kwenye chama chetu, aachwe mtu. Kwa hiyo tunapenda kutaka ushirikiano kama mlivyojitokeza kwa wingi leo, basi mtupe ushirikiano wa kudumu ili basi tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Waheshimiwa waneki, mnanifahamu? Waheshimiwa waneki, mnanisikia? Kazi ya kwanza na wenyeviti kupanga ratiba kwenye mikoa yetu na kufanya mambo ambayo ya uhamasishaji. Tuna kazi mbili tu muhimu. Tuna kazi moja ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tuna kazi ya tena rais wetu wa Zanzibar ambaye ndio makamu mwenyekiti wa chama hichi. Tuna kazi ya kumtetea, tuna kazi ya kumsemea, lakini tuna kazi ya kumsimamia. Nani kama CCM? Niombeni sana waheshimiwa wenye viti, waheshimiwa waneki, mawaziri na kila mmoja kwa nafasi yake, tuisemee serikali yetu. Serikali yetu ndani ya miaka miwili, si hii ya Zanzibar wala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazo hoja za kujibu, tunazo hoja. Lakini wengine walipomsikia mwenyekiti wa chama ameruhusu mikutano ya hadhara wakaanza kusema CCM tutaweza, hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Tutaisemea, tutailinda, tutaitetea kwa maslahi ya umma kote. Asanteni kwa kunisikiliza.